Picha linaanza la kivita. Tumekutana na stori mpya kabisa ambayo inamhusu Mange Kimambi ambaye picha zake za yeye kufunga ndoa zimeweza kuvuja, na hii imetafsiriwa kwamba ameamua kulipa pigo kutoka kwa hasimu wake mkubwa kabisa ambaye ni Zari the Boss Lady. Baada pia ya Zari kuonekana pia picha zake za yeye akiwa kanisani anafunga ndoa, baada ya kuonekana pia Mange ni moja kati ya mtu ambaye aliibuka na kusema kwamba ni uongo, hakuna chochote. Sasa inaonekana pia imethibitishwa kwamba Zari ni kweli ameolewa na yupo serious. Sasa baada ya hilo imeonekana pia Mange Kimambi na yeye amejibu mashambulizi baada ya rafiki yake ambaye anaitwa Mwamvita Makamba ameposti picha zikimwonyesha Mange akiwa anafunga ndoa na ameandika absolutely stunning bride, congratulations you two Mange, wishing you a happy and blessed marriage, may it full of love, joy, peace and abundance. Please enjoy this love and look after each other. So happy for you my love. Sasa ulikuwa ni ujumbe ambao rafiki yake Mange anaitwa Mwamvita akimtakia heri katika ndoa yake na kumtakia pia maisha marefu kabisa kwenye mahusiano yake mapya ya ndoa yake. Amefunga ndoa rasmi kabisa na mwanaume wake wa muda mrefu ambaye Mange Kimambi ni blogger maarufu kabisa Afrika Mashariki ambaye pia ni Mtanzania. Bana amefunga ndoa kwa mujibu wa posti hiyo ya rafiki yake, kama ambavyo pia umesikia kitu ambacho pia nimekusomea alichokiandika rafiki wa Mange Kimambi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuja hapa, tafsiri yake imekuja ni kwamba Mange ameamua kulipa mashambulizi ya alichokifanya Zari, na watu pia wameweza kupongeza, wengine pia wameweza kuongea vitu ambavyo wao wanaona kwa upande wao pia ni sahihi. Kwa mfano kuna mtu ameandika hapa kwamba mbona ghafla sana, au watu kwenye app mlipewa taarifa, afa akawa amecheka. Yani kwamba Mange unajua ana app yake ambayo anatoa taarifa zake mbalimbali za udaku. Sasa na huyo anauliza kwamba au mlipewa taarifa huko kwenye app. Lakini pia nimeona blogger mwingine anaitwa Karima Story, yeye ameandika nilitaka kushangaa Mange asijibu mapigo ya Zari, kumbe kuolewa haijalishi umri. Hapa najua akija tu lazima achambe harusi za Insta hizi, ili wigi dada analipenda sana hivyo. Lakini pia anasema kumbe umri hauchagui, kumbe ndoa haichagui umri, kwa sababu Mange Kimambi sasa hivi ametoboa miaka 45 na amefunga ndoa yake hiyo na huyo mwanaume wake wa muda mrefu sana, na miaka 45 pia ndipo ambapo ameamua kufunga ndoa. Lakini pia Zari tunafahamu ana miaka 43. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimegusiwa. Nimeona pia huyu Chakubanga yeye amecomment, ameandika hivi: shoga yenu Chaumbea kaolewa na ana miaka 45. Sasa sisi huku Bongo tunakosea wapi jamani? Nimekumbuka Mario kwenye show ya Zanzibar alimleta Paula kwenye stage akapiga goti, watu wakashangilia wakijua pete, kumbe anamuimbia mistari. Tanasha naye Mlimani City, kaka yetu Domo alipiga goti kubusu tumbo, dada wa watu alijua anavishwa pete. Wanaume wa kibongo mtatua pressure mjue. Afu akaandika panapoendea na mimi natafuta mganga wangu wa kunipigia matukio, kikubwa pia nioe kama Diva the Boss, kama pia kichwa kinawaka moto hivi kwa stress za kukosa ndoa kama mimi njo kitu ambacho pia mimi nakiwish ni kupata ndoa. Sasa huyo pia naye ameweza kugusia swala zima pia la Mange Kimambi kuweza kufunga ndoa, lakini pia nimeona hata watu wengine nao wameweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti. Lakini pia kuna huyu anaitwa Kabwiga underscore sana amecomment kwamba hivi wazungu waligundua nini kwa wanawake wembamba? Hivyo ndivyo ambavyo umeuliza, kwa sababu pia Mange ni mtu ni mwembamba. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zari Nation amecomment they hate Zari lakini they copy every each of her life, yani kwamba wanamchukia Zari lakini wanachukua kila kitu ambacho anakifanya kwenye maisha yake, yani wanakikopi. Alafu pia kuna huyu anaitwa Samahit anasema hajafunga ndoa ameolewa hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Junior amecomment kwamba Mange hili wigi sijui ndo mganga wake, wigi halivui.
Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kucomment. Lakini kuna huyu anaitwa Jones.tz amecomment kwamba ila wazungu wanapenda vitu vya ajabu kaa hivyo. Yes, nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Grayson_Kevin amecomment kwamba oya, kuna mtu ambaye amejikanyaga huko, ila wazungu bana wanapenda vitu ovyo sana jamani. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye amecomment. Lakini pia nimeona Eliza Juret anasema kwamba huyu mume kazi anayo hivyo. Lakini pia kuna mwingine amecomment kwamba da Mange anapenda hilo wigi jamani, na wengi pia wanagusia wigi la Mange Kimambi ambalo pia anapenda sana kulitumia muda mwingi sana, kwamba hatari sana. Watu pia wameendelea kuweka mitizamo yao tofauti tofauti kutokana pia na hiki ambacho kimekuwa kimetokea kwa Mange Kimambi. Nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Masha amecomment kwamba kwenye siku yako kubwa kabisa basi ameshindwa kubadilisha hata wigi, kwenye siku yake kubwa kabisa ameshindwa kubadilisha hata wigi. Lakini pia kuna huyu anaitwa Kiba_pasua kichwa, yeye amecomment kwamba wambea wa Insta kazi kwenu kutuletea picha za bwana harusi tuone kama kazi mnaiweza au ndio tumwachie dada wa taifa hivyo. Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa Ferista Kristu, yeye amecomment kwamba wazee wote wameamua kuolewa, sasa tusione ana mchamba Zari tena, wahudumie ndoa sasa hivyo. Ndivyo ambavyo pia na yeye amecomment. Lakini pia Dai Closet amecomment mbona hii habari hajatupa kwenye app yake jamani na hamsemi hivyo, unaona eh? Lakini pia nimeona kuna huyu mwingine amecomment kwamba ingekuwa yeye kavaa nguo nyeupe mwanzo angesema Zari kamuiga, angemshushia gazeti la kumdhalilisha kama anashindana na yeye hivyo. Lakini pia nimeona huyu mwingine anaitwa Mariam, yeye amecomment kwamba sura ya bwana harusi hatuioni. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Miguel Lomi, yeye amecomment kwamba huyu mzungu kajua kuficha uso jamani. Na wengine tukipata tunaandika njoo kwa app, tuna picha za mume wa Mange, njoeni kwa app hivyo. Na yeye pia ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini pia mitazamo ya watu wengi hapa wamechukulia simple sana hili jambo, na sijaona pia comment nyingi sana za kumpa congratulation Mange, sijui kwa sababu watu pia bado imekuwa ni jambo ambalo ni ghafla sana, ukiacha pia rafiki yake ambaye pia ameenda kumpongeza na kuposti hapo picha yake. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli hapa mjini na vitu vimekuwa nyomi kweli kweli. Mambo zimekuwa zimeendelea kutaradadi huku Zari na ndoa yake, huku Mange na ndoa yake. Japo watu wengi pia wametafsiri kwamba Mange ameamua kulipa mapigo baada ya kuona Zari ameolewa na amefunga ndoa. Sasa na yeye ameamua kufanya hivyo ili pia waende sambamba na mambo mengine kaa hizo hapo. Yo, by the way, sisi Marjo Media tunawapa pongezi kama ni kweli, na tunampa Mange pongezi kama ni kweli pia na yeye amefunga ndoa. By the way, maisha yawe marefu sana kwake. Mimi naitwa Mshomari mtu.